Jinsi ambavyo umeona msimu ulivyokuwa kwa upande wako wewe kama mchezaji ambaye ulikuwa unacheza katika klabu, unacheza mpaka sasa hivi katika klabu ya Singida Fountain Gate. Msimu kwa upande wako ulikuwaje, changamoto zake mpaka hatimaye tunamaliza ligi kuu soka Tanzania bara na klabu ya Yanga kuwa bingwa?
Kwangu mimi naona msimu ulikuwa mzuri. Tumetimiza klabu na nani malengo ya klabu. Sema ligi ilikuwa ngumu, watu wamejiandaa vizuri sana msimu huu. Ligi ilikuwa ushindani mkubwa.
Nini hatima yako sasa? Maana tumesikia tetesi ni nyingi, mara ukiwa unatakiwa na JKT Tanzania, mara ukiwa unarejea Mtibwa Sugar. Kwa upande wako sasa,
Kwa upande wangu mimi bado mchezaji wa Singida, sababu bado na mkataba na Singida. Kwa hiyo zingine zinaongeleka ni story za kawaida.
na iwapo ofa zingine, ofa kama hizo zikija kwako wewe mchezaji, unazichukuliaje na zinaleta motisha gani kwako?
Sasa hivi tuanzeni kuja ofa kwangu, kwa sababu bado nipo chini ya Singida na mkataba na
Mkataba wa mwaka mmoja ambao umebaki.
mmoja. Mashindano ya kimataifa ni fursa kwetu wachezaji wa kibongo kujiwekea malengo, sababu mashindano haya ni makubwa sana na yanaangaliwa na watu wengi sana. Kwa hiyo ni fursa sisi tuliopata kufanya vizuri ili kuonekana nje, sababu ligi wachezaji wa kibongo nje wapo wachache sana. Kwa hiyo tukipata nafasi kama hiyo inabidi mtu pambane, uonyeshe uwezo wako ili upate kuonekana.
Na kingine kwenye hizi tuzo zetu tumeona nafasi za wazawa zimekuwa ni chache sana. Shida imekuwa ni hasa ni nini sana? Wachezaji wetu wa Kitanzania hawajitumi au ni vilabu vyetu hivi vimekuwa vinakumbatia sana wachezaji wa kigeni?
Hapana, mimi sijaona, sababu wachezaji wengi wa kibongo wanajituma. Sema ni hivyo tu. Labda bahati, labda mtu kuchaguliwa, lakini wachezaji wengi wazawa wameonyesha uwezo mkubwa sana safari hii, wamepambana sana. Kama ndio hivyo, labda tu bahati haikuwa kwao. Next time inaweza kuwa bahati kwao.